Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba mwanamke wa umri wa makamo kutoka kijiji cha Maragua Ridge katika kaunti ya Murang'a anapokea matibabu baada ya kujeruhiwa vibaya kwa kuchomwa na moto na mwanamume anayedaiwa kuwa na uhusiano naye, uhusiano wa kimapenzi.
Inadaiwa kuwa mwanamume huyo anayejulikana kama Irungu Muturi alimwagia mafuta taa na kumchoma kabla ya kutoroka na kujificha.
Kulingana na ripoti ya madaktari, mwanamke huyo alipata majeraha mabaya ya moto na ameshauriwa kutafuta matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Wakazi wa eneo hilo wameshtumu vitendo vya ukatili wa kijinsia na kuitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika.
Polisi wameanzisha uchunguzi na msako dhidi ya mwanamume huyo.
Sasa penye alikuja aliitisha chakula, dadangu akamwambia hatukupika usiku. Sasa ndio akaanza kusema sasa naye atalipiza kisasi, ndio akaingia na huko ndani akachukua mafuta, akakuja akamwagilia dada yangu. Ndio dada yangu akaniambia, "Angalia huyu amenimwagilia mafuta." Nikamwambia si utoke. Kabla akuje kwangu alikuwa amempiga kiberiti na akamwagilia akamtupia hiyo mshale.
Sisi tunaomba usaidizi kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kupeleka huyo msichana wetu huko Kenyatta. Sisi hatuna uwezo hata kidogo. Amechomeka na anakona watoto wanne, mmoja ako children's home, hao wengine wanakaa tu hivi hivi. Tunaomba usaidizi, mtusaidie tu.